Your happiness doesn't depend on people or external factors, but it comes from your inner self. When you are matured, ukiwa umekua vizuri, unakuwa siku zote unajua kwamba furaha inatoka ndani yangu mimi. Furaha haitoki nje, furaha haitoki kwa watu wengine, kwamba sihitaji watu wengine kwenye maisha yangu ili ndo wanipe furaha, au sihitaji vitu vingine kwenye maisha yangu ili vinipe furaha. Vitu labda niwe na saa fulani ndo nitakuwa na furaha, au niwe na simu fulani ndo nitakuwa na furaha, au niwe na gari fulani ndo nitakuwa na furaha. When you are matured, you understand that. Na kwenye point hii unaweza hata ukaelewa labda huenda labda kwa nini labda hata ndoa nyingi labda za mastaa, watu wanaojulikana sana, huwa hazidumu. Kwa sababu gani? Hawako tayari kuachia ile engo ya ushindani. Kwa sababu unapokuwa star vile nini, yani kila siku inapoanza, yani wewe maisha yako ni ya mashindano na watu wengine. Always una point ya kuprove kwamba mimi ndio bora kuliko mtu mwingine, katika mavazi niko bora kuliko wao, katika kuongea niko bora kuliko wao, katika sijui nini niko bora, katika mambo ya hela mimi niko bora kuliko wao. Kwa hiyo wewe siku zote unashindana, lakini maisha yako hivyo, maisha yana ups and downs. When you are matured, you understand this. Kwa hiyo always unakuwa kwenye level fulani ambayo huhitaji competition na mtu yoyote, huhitaji kufanya kitu chochote. Hasa unaweza ukaona kwa mfano watu wawili wakawa maarufu wenye kujulikana na kila mtu anataka aonekane yeye ndo yeye. Ina maana kama watu wakiweka ndoa haiwezi kwenda, kwa sababu ukija tu kwenye masuala ya ndoa kuna mambo ya values, mambo ya kuheshimiana. Kuna mtu anatakiwa aheshimiwe, wote wanatakiwa waheshimiane, kuna upendo, mke anatakiwa kwenye nafasi yake, mume anatakiwa kwenye nafasi yake. Lakini kama mtakuwa kwenye mahusiano ambayo mke anaona kwamba na yeye ni kama mume, kwamba kwa nini mume afanye na wewe na yeye kama mume bwana, lakini haya mambo lazima tu tuta crash, lazima tuta crash, na itakuwa inaendelea kuonyesha our immaturities, itakuwa inaendelea kuonyesha kwamba hakuna ukuaji katika vichwa vyetu, au bado tunataka kuishi yale maisha ya ujana na kuendelea kupambana, kuoneshana, kushindana, kuoneshana kwamba bwana mimi ndio mimi, hamna mtu mwingine yoyote. When you are matured, you understand all this. When you are matured, always unakuwa humble. When you are matured, unaelewa, unasamehe. Huyu mtu wa mapambano, you don't need to prove a point.